Au umri. Mtu yeyote anaweza kupata ugonjwa wa kifafa. Haina kabisa limitation kwamba iza mtoto mkubwa, mtu yote anaweza kumpata. Sasa hivi tunaweza tukaona watoto wengi ambao wana shida ya kifafa ni kutokana hawa watoto wanatoka sehemu mbalimbali. Either walicheleweshwa sana wakati wa kuzaliwa, kipindi kile cha second stage of labor, mama anapokuwa pale kitandani wakati wa kujifungua, alikosa kupata huduma fasaha kwa wakati fasaha. Sasa muda ule anapochelewa, mtoto anapobanwa ubongo wake, oksijeni anaikosa kwenye ubongo. Kwa hiyo kunakuwa na kiwango kidogo cha oksijeni kwenye mfumo wake wa ubongo. Sasa inapotokea hivyo sasa mama, hawa akina mama ndio wanakuwa ni watu wa kwanza sana kukimbilia hospitali, ni wengi zaidi na kufanya mbona mtoto wangu mimi yuko hivi kwa hivi. Lakini wako watu wazima pia wanapata hiyo shida ya kifafa. Wanaishia tu huko kwa waganga wa kienyeji na sehemu nyingine, kujua pengine ni laana na vitu vingine kwenye jamii. Kwa hiyo utafiti unaonyesha kwamba kifafa hakichagui umri wala jinsia, wote wanaathirika. Kuna watu tofauti tofauti, mpaka wanafunzi tunawapata wenye shida hii ya kifafa baada ya kuanza matibabu wa performance yao ikarudi ikawa vizuri. Shida mojawapo ya kwanza, mgonjwa wa kifafa asipopata matibabu kwa wakati mzuri, akiendelea kupata hizo degedege, kwa sababu kumbuka, unapopata degedege, unapoanguka chini inategemea unaangukia sehemu gani, lakini pia ule uwezo wake wa akili unazidi kushuka, unapungua, reasoning yake inazidi kupungua, lakini shughuli zake za pale pale nyumbani ambazo anatakiwa azifanye katika uzalishaji atakuwa anashindwa. Kwa hiyo kiuchumi pia atazidi kuathirika. Kwa hiyo anapopata matibabu yake kwa wakati fasaha, hali yake inarudi vizuri sana, kwa sababu nakumbuka tuna wanafunzi pia wanakuja mbalimbali, tumewapokea. Wengine wanakuambia wanaanguka zaidi ya mara 10 kwa siku, lakini wanapoanza kupata matibabu, baadaye mzazi anakupigia simu, hata mwalimu anakuletea ujumbe, anakuambia sasa hivi yule mtoto alikuwa hawezi hata kufanya hesabu, sasa hivi anafanya hesabu na performance inaenda vizuri. Kumbe kifafa kinatibika. Kwa hiyo kumbe wagonjwa wa kifafa hatuhitaji kuwatenga, kujua kama ni watu ambao hawataki kuwepo kwenye jamii. Ni watu kama sisi ambao wenye haki sawa. Leo wewe, kesho kutwa yule. Kwa hiyo tunahitaji tu kuwatunza wao vizuri. Kwa hizo ni baadhi ya madhara ambayo wanaweza kupata ugonjwa wa kifafa. Na wengine wanasema kifafa ni ugonjwa wa akili. Hapana. Mgonjwa wa akili wa akili na mgonjwa wa kifafa ni wa kifafa. Isipokuwa tu kwa sisi hapa Tanzania kliniki zetu waga wanazishusha pamoja, kwamba ugonjwa wa akili na ugonjwa wa kifafa kliniki yao inakuwa ni hiyo moja, lakini vitu vingine viko tofauti. Isipokuwa sasa kile kifafa mtu anavyoendelea kukipata cha mara kwa mara, kama nilivyosema mwanzo, akili yake pia inakuwa iko tofauti. Unaweza kushangaa na rani kwenye ile shida ya akili. Lakini kifafa sio ugonjwa wa akili. Naomba tu niwaambie hicho, ndugu watazamaji wapate kutambua, wasije wakasema kifafa ni ugonjwa wa akili. Kifafa ni matibabu yake yako tofauti na mtu mwenye shida ya ugonjwa wa akili. Akili ni akili na akili iko tofauti.